Kwa hivyo mtazamaji, shikamoo. Kama ni mtambo wangu mdogo wangu, hali gani popote pale unapoitazama filamu hino, na ni sehemu nyingine tena ya Kiswahili Mtaani, sehemu ambayo siku zote basi tunakuza lugha ya Kiswahili, kujaribu kuhanikiza ili kwamba hapa hapa kwenye vigezo kama hivi vya watu wachapakazi au wafanyikazi wanahakikisha kwamba uchumi wa Kenya unaimarika, unakuzwa. Kwa hivyo lengo letu ni kukuza na kustawisha ustawi wa lugha ya Kiswahili mtaani. Je, leo basi kuna mengi ambayo naamini mwisho wa siku mbali na kurambitia, naona kuna nyama hapa inakatwa. Leo tupo kwenye Masaku Bucha au Bucha ya Masaku. Kwa hiyo hapa tutajifundisha mawili matatu. Kwa mfano nyama hii inayokatwa, aina aina ya nyama basi zinaitwaje? Alafu kuna vipimo hapa, vipimo hivyo vinaitwaje? Lakini kabla ya kuendelea, vile vile basi usikose kufuatilia vipindi vyetu vya Kiswahili Mtaani. Awali basi tukawa na karakana, tukawa na teknolojia. Basi sasa hivi tunataka tuangazie haya basi makubwa kuhusu nyama. Pia ungependa tuangazie sehemu gani? Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Kaka Fred. Kwa wale wapenzi wa Kiswahili, usikose vile vile kufuatilia dawati la lugha West TV, West FM kwa ajili ya kukuza lugha ya Kiswahili. Lakini hapa ninaye leo bosi hapa, unapomwangalia kafumbata sime pale kwa ajili ya kuvikatakata au kukatakata nyama ya machinyango. Kwa hivyo Masaku, Masaku ndo jina lako la kazi au ndo jina la ofisi?
Yes. Okay, hilo ni jina la ofisi. Yeah.
Hilo ni jina la ofisi.
Yeah.
Hivi hiyo ofisi yako labda inamaliza kama muda upi?
Huu ni mwezi wa pili.
Mwezi wa pili, sio?
Yeah.
Aha. Naona unachuma, unapendwa sana na nimeona wateja wakawa wananiambia, mwingine akasema kutokana na ule upendo wako kwake anataka mpaka umkope.
Yeah.
Je, mwanzo naona umeleta nyama hapa na leo tunataka tuwafaidi wasikilizaji, watazamaji wetu kwamba je, tunapokuwa hapa ni kipi ambacho basi tunastahili kukifanya, sio? Mtazamaji, leo labda kukufundisha tu kwamba ipo tofauti kati ya bucha na buchari. Labda Masaku, wewe una siri hiyo kweli kwamba kuna tofauti kati ya bucha na buchari? Sijui kama hilo unalijua.
Kidogo nimeuona ni kama ni jina moja.
Unaona kama ni jina moja, sio?
Yeah.
Kwa mfano bucha ni nini? Kwa maelezo sasa, kwa mtazamo wako tu, namna unavyoelewa mwenyewe.
Mahali ambapo nyama inapatikana.
Aha, mahali ambapo nyama inapatikana, sio?
Yeah.
Kweli kweli mtazamaji. Bucha anasema kwamba ni mahali ambapo nyama inapatikana, panapouzwa nyama, sio? Ni kweli. Na vile vile muuzaji wa nyama kwa mfano Masaku hapa pia anaitwa bucha. Unajua hilo kweli Masaku? Kwa maana kwamba anayeuza anaitwa bucha. Kisha vile vile sehemu panapouzwa nyama pia huitwa bucha. Alafu kuna kitu kingine, je, hiki kifaa sijui Masaku nyinyi hapa mnakihitaji. Hiki hapa mtazamaji.
Lugha ya mtaa hapa hicho tunakiita tu shoka, sijui.
Shoka.
Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, ndio haya ndio lugha yao eti shoka. Kwa hivyo hii haitwi shoka, nafikiri leo nitakufundisha, sio?
Yeah.
Hii inaitwa buchari. Sasa buchari ndio ujue tofauti kati ya bucha na buchari. Kwa hivyo buchari ni nini? Ni sime au kisu kinachotumika hapa. Kwa mfano hiki huwa kigumu, si ndio?
Yeah.
Na mbona kigumu? Mbona kiwe kigumu?
Iwe mzito kwa kurahisisha kazi ya kugonga mfupa.
Kugonga ule au kukata mfupa, sio?
Yeah.
So bora basi ukawa mzito. Na vile vile tukiendelea hivyo mtazamaji, kisu hiki au huwa visu au huwa vya aina tofauti.
Uko na maini? Maini iko. Nikuishe
Kwa mfano kuna hiki, kuna kingine ambacho Masaku mwenyewe anakitumia pembeni pale kwa ajili ya kukata nyama zake. Na kisha nikirudi kwako Masaku, naona sio bora labda wateja wako wanakupenda sana.
Yeah.
Unakatakata nyama na sijui kama hizi nyama zilizokatwa unajua jina lake, ama kama kuna mtu amewahi kukupa siri.
Kwa majina za nyama nazijua kwa kizungu. Kwa kimombo.
Kwa kizungu, kwa kimombo.
Yeah.
Wao wanaweza kusema tu, sio tatizo.
Yeah. Kama hii part nakata inaitwa rump steak.
Naam. Rump steak.
Kwa hivyo rump steak sasa ndio kwamba hiyo haina mfupa, sio?
Yeah, haina mfupa.
Sasa mimi nitakufundisha katika lugha ya Kiswahili, hiyo inaitwa fillet au wenyewe mnaita mnofu, sio?
Yeah.
Mnofu au fillet. Na labda niulize ni changamoto zipi mnazokumbana nazo, kwa sababu mteja atakuja, sio? Alafu akwambia kwamba mimi sitaki uniwekee mfupa. Je, sijui huwa mnatatua au wewe mwenyewe huwa unatatua swala tatizo hilo vipi? Kwa sababu mteja atakuja alafu akwambie mimi sitaki, nataka fillet, sio? Kwa mfano mteja wetu ndio huyu hapa, ndio mmoja wao vile vile anasema kwamba yeye anachohitaji basi anataka nini?
Lakini nachukua jioni ama itakuwa imeharibika.
Anataka fillet, kwa maana kwamba hataki iliyo na mfupa. Kwa hivyo unapomuona hapa Masaku anajaribu kuwatatulia kutatua shida za baadhi ya wachuuzi au baadhi ya wateja wake.
Maini ya 200. Itatosha. Itatosha.
Kwa hiyo vile vile akikata pembeni, kuna Masaku hapa sijaona mguu wa au huwa mnapeleka wapi miguu ya nyama ya
Ipo chini hapo.
Supu hiyo inatengenezwa
Oh, kuna ehe.
Ipo chini hapo.
Sasa basi.
Wewe Masaku, unavaa viatu, shika hiyo kwanza.
Sasa mtazamaji basi
Bado vitu nitakulipa wakati wowote.
Sawa.
tunapoangalia hapa naona Masaku kwa mfano huu unakwenda kwa kama shilingi ngapi?
Hiyo ni shilingi 150.
Naweza kushika tu. 150, sio?
150.
150. Kwa hiyo mimi naweza kuchukua ama imeshachukuliwa kitambo?
Ah, bado.
Bado, sio? Kwa mtazamaji leo nimejinyakulia. Oh, kwa hiyo nitavuka mwaka wa kutumia. Kwa hivyo mtazamaji, mguu wa aidha nyama, samani mbuzi, kondoo au ng'ombe uliokatwa kama huu. Masaku unajua katika lugha ya Kiswahili?
Ah, bado.
Bado.
Yeah.
Kwa hivyo huu huitwa kongoro. Hilo basi nimekufundisha, sio?
Yeah.
Kwa hiyo mteja akija hapa kwambia nataka kongoro, basi usije sema hatuuzi kongoro wakati labda kuna miguu kule, sio?
Yeah.
Au paya, paya kama ni moja, lakini yakiwa mengi ni mapaya. Kwa hivyo paya, na naamini mguu huu hutengeneza nini mara nyingi?
Hii kuna mwenye zaidi inatumika kwa wagonjwa.
Wagonjwa, sio?
Ukikata part part inaitwa supu kwa kizungu.
Au vipande vipande supu, sio?
Yeah.
Kwa hiyo pia naamini pia mtazamaji, supu ya mguu kama huu uliokatwa basi huitwa kongoro au mapaya. Kwa hiyo ni mimi ni mfuasi, na ndio maana wacha kwanza nikatie huu hapa, ndio Masaku sasa sije aseme oh, mteja mwingine ameenda nao. Kwa hivyo Masaku, pia tulikuwa tukirejelea kwenye swali letu kwamba yuko mteja atakuja kuambia kwamba mimi nataka fillet au nataka mnofu peke yake, sitaki mafupa.
Yes.
Kwa hiyo naamini ni mojawapo ya changamoto mnazozipata hapa, sio? Sasa hilo wewe unalitatua vipi?
Okay, kulitatua hilo swala vile umeniuliza, kuna kipimo. Kuna kipimo
Naam.
kama kilo moja ya nyama tunauza shilingi 500
Shilingi 500 kwa mfano kama ni kilo moja ama ni kilo moja, sio?
kilo moja, lakini kama ni fillet ama no ni shilingi 600 kwa kilo.
Mnofu. Shilingi 600 kwa kilo. Naona maini pale pia. Kwa hivyo maini pia inauzwa kando, sio?
Maini inauzwa kando.
Mteja akitaka, mtazamaji, mpiga picha wangu anaweza kutuonyesha pale. Hapa tuna maini, sio?
Tuna maini na tuna wingu kwa lugha ya Kiswahili. Huyu ni moyo.
Moya na. Kwa hivyo bei ni sawa?
Bei ni sawa.
Bei ni sawa. Na tukirejelea pale pale, kwa mfano, naona kuna vipimo, kuna vipimo vya aina tofauti tofauti. Kuna hiki hapa na kuna kingine pale, sio?
Yeah.
Je, labda mnakadiria vipi mteja akija lazima atumie hiki ama atumie hicho?
Popote.
Popote atakachotaka tu, sio kwamba mwisho wa siku utaenda hasara, hutapata hasara.
Hawezi enda hasara.
Labda nikuulize, je, kifaa hiki wewe ulisema wewe ni msomi wa Kiingereza sana.
Yeah.
Kinaitwaje katika lugha ya Kiingereza? Labda nianzie hapo. Au nyinyi mnakiitaje?
Weighing machine.
Weighing machine. Masaku hapa mtazamaji, leo tumemnasa, anasema kwamba kinaitwa weighing machine katika. Na je, katika lugha ya Kiswahili labda?
Ratili.
Ratili. Unaonaje leo tumpe alama ngapi mtazamaji? Anasema kwamba huitwa ratili, sio? Na kweli huitwa ratili au huitwa pishi. Kwa hivyo leo basi nakufundisha jina jingine ama neno lingine. Huitwa pishi pishi kwa maana kwamba kuna aina nyingi, kuna hiki na vile vile kuna hicho kwenye. Na hiki huwa na hivyo vijiwe vidogo, sio? Vijiwe vyenyewe ni kama hiki, vijiwe vinne, sio? Hiki kinakadiria kama kg ngapi?
Hii ni kilo 1,
Kilo 1. Kisha hiki kilo 2.
kilo 2 na kuna nusu.
Na kuna nusu pia. Kwa hivyo inategemea na urefu wa mfuko wako mwenyewe. Ukitaka basi hiki, haya basi utapewa na Masaku. Ukitaka hiki au ukitaka hiki.
Na labda hiki ni kama pesa ngapi? Hii ni kilo 1 ama kilo ngapi?
Kilo 2.
Hii ni kilo 2. Alafu hiki ni kilo 1. Alafu hiyo ni nusu. Unajua hivi vijiwe kwenye Kiswahili?
Hapana.
Mtazamaji, hivi huitwa vibaba au kibaba. Leo tuko hapa kwa Masaku hapa Kiminini. Ukitaka nyama isiyetembelea maeneo haya tu mkabala na barabara ya kuelekea Webuye tokea Kitale. Tupo hapa, usahau kwamba nyuma ya kamera bila shaka ni Kiminini TV. Kiwahitaji Sakura mtandaoni pale, Kiminini TV sambaza ili na mwingine akajue. Leo basi tunazungumzia kuhusu msamiati wa hapa hapa tu. Ujane zidi kufuatilia vipindi vyetu, Kaka Fred, West FM, West TV, Sakura popote pale kwa ajili ya kukuza lugha ya Kiswahili. Usikose, ni kila siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 au saa 2 hadi saa 6. Lakini leo tupo hapa kwa ajili ya kufundishana mawili matatu. Masaku, labda nikirudi tulikotoka, hizi nyama zilizokatwa uliniambia vinaitwaje? Unajua wewe ni msomi wa Kiingereza sana, mpaka unanifunza na mimi.
Rounds.
Hizi zilizokatwa sio? Kwa hivyo hizi zilizokatwa katwa unaweza kutuwekea hapa hapa tu.
Zilizokatwa.
Kwa hivyo hizi zilizokatwa katwa, mtazamaji, basi ndizo zinazoitwa chinyango, sio? Chinyango au chinyango. Hivi ni vipande vya nyama vilivyokatwa kwa ajili ya mapishi na vile vile vilivyoivwa, vilivyopikwa pia vinaitwa chinyango. Kwa hivyo nikirejea pale pale Masaku, labda mteja anataka kupata buchari yako ama bucha yako, je, ataweza kuipata upande gani?
Tuko hapa katika stage ya Mwangaza.
Stage ya Mwangaza, sio?
Mwangaza ya
Stage ya Mwangaza. Mwangaza wapi? Kuna Mwangaza ya hapa Kiminini, sio?
Gate.
Na labda ni changamoto zipi unazozipata hasa unapofanya kazi hii, mbali na mteja kukazia kwamba au mbali na mteja kukataza kwamba hataki mifupa, labda kama kuna changamoto nyingine
Kwa sasa sijaona.
kwa sasa, kwa sababu ni msimu wa Krismasi, mtazamaji unamwona huyu na je, naamini Januari itafika. Januari itakapofika, naamini wateja wengi wa hapa wataondoka, sio? Na mimi nauliza hivi, labda nyama imeletwa alafu ikamaliza kama siku 2 3, sijui kama imewahi kufanyika hapa. Je, huwa mnarudisha nyama hiyo ama mnaifanyaje?
Nyama huwezi rudisha. Nyama ikishaingia kwa bucha ndio hivyo, bucha hivyo
Bucha sasa. Kisha ingia hapa mwisho ndio vile.
ndio hivyo, iwezi rudishwa.
Haiwezi kurudishwa tena kule. Na sasa
Ikiharibika hiyo itakuwa kwa gharama yako.
gharama yako. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba pia ni baadhi ya changamoto ambazo unazipata, japo si sana, hasa msimu huu, si ndio?
Pia ni changamoto.
Kwa sababu ni msimu wa sherehe, ni msimu wa kupiga sherehe kama wanavyosema, sio?
Sherehe sherehe.
Labda tofauti ya Masaku Bucha na bucha nyingine ni ipi? Kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mteja wa hapa, mtazamaji, hapa hapa ukija utanikuta hapa, na labda Masaku aanze kutupa siri bwana, labda ametulisha vitu vingine, kwa sababu tunapokuwa nyumbani kila mtu analia kwenda wapi kuchukua nyama hapa Masaku, sivyo?
Maongezi, karibu mwalimu. Maongezi.
Habari ya nyinyi wa?
Salama.
Karibu karibu.
Naona hii mtu ako hapa.
Naam.
Chakula mzuri.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapa, Masaku ana wateja.
Eh, eh,
Napomwangalia pembeni pia kuna mteja mmoja.
eh.
Na yeye sijajua anataka nyama kiasi kipi, atatuambia mwenyewe. Mwalimu, shikamoo.
Kilo moja tu, kilo moja tu, kilo moja ni ngapi?
Aha. Na mtazamaji, huyu ni mwalimu vile vile ni mfuasi sana wa kipindi cha Kiswahili anayenifuatilia sana mitandaoni, na vile vile leo tutamnasa hapa kidogo aweze kutuambia mawili matatu.
Hapana, hapana.
Hata kama atakwepa mwalimu.
Mi naogopa kamera, sitaki maneno ya kamera.
Sawa tu, lakini mwalimu, labda swali moja tu.
Mm.
Wewe ni mfuasi wa Masaku Bucha, sio? Au Bucha ya Masaku?
Eh, hapa nakuja kila siku.
Na mimi nilipokuwa nikiingia hapa nikaambiwa kwamba
Na hii lipa kalipa kako.
Yeah.
Ongeza hii kwe 3/4 na hapo kakue
Mwalimu, kwa nini Masaku bwana?
robo s.
Huyu jamani kama huwa anapima nyama nyingi ama siri yake ni ipi?
Huyu jamaa ananipea what I want.
Aha.
Si unaona kama saa hii namwambia mimi sina kuni.
Aha.
Huyu jamaa ananipea what I want.
Aha. What you want, kwa maana kile unachokihitaji, ukitaka maini, hata kuna mguu hapa, kuna miguu hapa.
Eh, tena nyama ananitafutia hiyo soft yenye nataka tu what I want.
Hiyo soft flex mnofu sasa.
Mm.
Na pia customer choice.
Customer's choice. Eh, eh,
Kwa hivyo mbali na watu wengine, yeye pia nimegundua kitu kimoja kwamba yeye ukitaka mnofu, labda anakumegea tu, sio?
eh.
Sio kama kwingine wanamwambia sitaki uniwekee mafuta mengi na ndio anatia mengi, sio?
Sawa. Eh, lakini huyu jamaa bana.
Masaku, kumbe hiyo ndio siri.
Hiyo ndio siri. Na kujua kuongea na watu.
Ah, na kujua vile vile kuongea na wateja, si ndio?
Eh.
Na labda Masaku, ni tukiendelea kutamatisha kipindi chetu, kwa mfano huyu mteja amekuja hapa na wajua kuna wengine huwa hawapendi mafuta mengi, na labda au vile vile ili wewe uweze kusawazisha vizuri nyama zako, kwa sababu naamini mwisho wa siku lazima hela zirudi, sio?
Yeah.
Labda huwa unasawazisha vipi au huwa una balance vipi kuhakikisha kwamba mteja anayeenda ameridhika?
Sasa tunapoongea hivi hapa ndani nimechinja ng'ombe mbili, ng'ombe ni tofauti.
Ng'ombe ni wawili.
Ukiona huyu ni mnofu sana, ya huku sijanona.
Sawa, wacha
Kwa hivyo yule aliyenona, kwa hivyo aliyenona ndio upande huu, alafu upande ule mwingine
Yeah. Ule hajanona.
yule hajanona, ndio useme mkonde. Na labda ni hapo unauza tu nyama ya ng'ombe peke yake ama kuna mbuzi, kuna kondoo?
Ng'ombe peke yake.
Ng'ombe peke yake. Na mteja wa kondoo akija,
Naweza mdirect mahali.
unaweza kumwelekeza, sio? Vile vile kunaye pia mteja mwingine, kwa maana mchuuzi mwingine maarufu sana, mfuasi sana wa Masaku, na vile vile sijui anangependa kiasi kipi cha nyama. Tafadhali mteja, unaweza kusongea tu tuelezee mawili matatu kuhusu mwanzo. Wewe unapenda nyama ni je, ni mnofu wa naona kwa sababu kuna maini, kuna moyo, kuna nyama hapa na kuna vile vile mapaya au ukipenda kongoro, mguu wa ng'ombe, sio? Huwa hapa labda mteja tukusaidie vipi? Leo mimi ndo muuzaji sasa.
Habari za asubuhi lakini.
Habari nzuri.
Mimi napenda maini
Maini.
kwa sababu maini yana manufaa mengi sana kiafya katika mwili wa mwanadamu.
Kwa hivyo sio bure wewe. Mtazamaji huyu anasema kwamba yeye anataka maini. Na labda nikikuuliza swali moja tu kwamba mbona Masaku, kwa nini si bucha nyingine ni?
Jambo la kwanza la Masaku, hali ya usafi, wanadumisha hali ya usafi. Kwenye mazingira yao ni masafi, yeye mwenyewe pia ni msafi.
Safi, sio?
Usafi ndio jambo la kwanza mimi huzingatia katika maeneo kama haya. Hata mwenyewe unapotazama, mandhari ni masafi.
Kwa hivyo mtazamaji, kama tunavyokudokeza, kumbuka kwamba leo tunaangazia kuhusu mazingira. Kipindi kinachokujia kwako maarufu Kiswahili Mtaani, basi unaweza kutufuatilia nyuma ya kamera, bila shaka ni Kiminini TV. Na vile vile leo nimebahatika, kumbe mteja wa hapa ni mmoja wa mpiga picha wangu, kashangaa tu kwamba ndo vile. Kwa unaweza kufuatilia pale, like kwa maana ya penda, sambaza kwa ajili ya kutufaidisha. Siku zote tukasema kwamba ukitaka mwingine basi ajue unajua, msambazie. Atakapoiona basi atajua moja kwa moja unajua, kabla ya labda kumpa haki yake. Masaku, maneno yako ya mwisho kabla tujafunga jambo letu.
Ya, nashukuru kwa kunitembelea. Nashukuru sana. Nashukuru pia nimekuza jina na biashara. Vijana tuinuane, sio?
Si ndio? Je, ungependa tunase wapi au ungependa tufanye wapi kipindi cha Kiswahili Mtaani? Unaweza kutupa maoni yako kwenye viwepo vyetu, zidi kufuatilia mitandaoni au mitandao yote, Kaka Fred pia. Unaweza pia kumtafuta Masaku. Masaku, sijui kama bucha yako iko kwenye mtandao ama wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe wakutafute vipi? Labda kwenye FB, Facebook, kwenye Instagram, popote pale Facebook. Unajitaje?
Maruli.
Maruli. Sijui maana ya jina hilo, lakini isalie hivyo hivyo, sio? Mtazamaji, tumekuwa leo hapa hapa tukiangazia Kiswahili Mtaani, kipindi kinachokujia kwako kwa ajili ya kukuza lugha ya Kiswahili. Hapa tunahakiki na kuhakikisha kwamba tunang'oa magugu na kupanda zao la Kiswahili. Basi unaweza kufuatilia vipindi vyetu vya awali, tukizungumzia karakana, tukazungumzia teknolojia na sasa hivi vyakula, hasa sehemu ya nyama. Masaku, kuna kimoja na ninong'onezea mwelekezi wangu kwamba hizi nyama baadhi ama baada ya kukatakata hivi zinapikwa na kuwekwa kwenye mikebe, sio? Na kuuzwa. Je, labda umeazimia kwamba siku zijazo utaweza kufanya hivyo?
Ah, bado.
Bado. Kwa sababu ya labda zina gharama ama zina hatua nyingi, sio? Kwa hivyo nyama hiyo basi inaitwa kima, sio kima ya mnyama, lakini kima ya nyama, sio?
Gharama ya
Kima ya mnyama, lakini kima ya nani?
Bila shaka tukutane kwenye video yetu ijayo. Isalie hivyo hivyo kaka Fred. Haya manyoya, hebu tuone sasa. Nataka tuone utamu wa kongoro au supu. Hii ndio inaitwa supu au kongoro. Kwa hiyo tunaichemsha hivi, alafu tunatoatoa maganda, samani manyoya, haya manyoya yatoke, tunasonga, alafu lazima manyoya yatoke vizuri. Sasa unafanya hivi kwa kutoa yeye manyoya, kutoa yeye manyoya. Hivi sasa kutoa yeye manyoya. Kazi ya Masaku. Masaku. Kwa hiyo wanasema tamu wa nyama ni supu ya mguu. Hivi kwa hivyo tunatoa haya tunatoa ukwato ama kwato. Kwa hivyo kwato hizi hapa tunazitoa hivi, toa kwato hii hapa, toa huu pia, tunatoa huu